Njoo haraka. Wewe njoo haraka, babako amezidiwa. Haraka. Tausi.
Bema.
Katafute bajaji haraka, babako amezidiwa. Harakisha Tausi. Kimbia haraka. Haraka Tausi, kimbia basi bwana. Mungu wangu.
MPASUKO wa familia.
Familia yangu.
Mama, baba yenu amezidiwa. Amezidiwa sana. Kimbieni, kimbieni, harakisheni. Ah, nao wamekuja. Weje, mkimbize babako haraka hospitali. Tabia, haya ingia, ingia. Ingia.
Wachawi wakubwa nyinyi. Mmemloga huko. Mmeona haitoshi. Kwa hiyo mnataka mje mumalizie huko.
Oa, sikiliza bro, sisi tumekuja kumwangalia baba yetu bwana. Tuambie maneno kama hayo.
Sio sikiliza. Sio sikiliza bro. Hamtakiwi kufika hapa.
Mwanangu, mwaishe babako hospitali, niachie watu.
Sawa mama.
Tusifike kivipi wakati sisi tuna haki, ni baba yetu?
Nenda mkimbize baba. Baba yenu gani? Wewe mwanamke usinitafute, usinichokonoe. Umelala na mume wangu jana huko unaleta kibudu hapa, si ndio? Haya, ondokeni hapa.
Mama. Hivyo mwanamke kwa nini hauna hata utu? Eh?
Ule mzoga umeniletea, umemfanya nini huko jana usiku? Umelala naye huko ukaniletea mzoga nyumbani kwangu. Na kuuliza mwanamke umemfanya nini mume wangu?
Nikuulize wewe.
Wewe mkubwa vipi?
Basi tokeni nyumbani kwangu.
Mwache.
Nimesema ondokeni.
Nimuulize yeye.
Ondokeni kwangu. Tokeni wachawi wakubwa nyinyi.
Mimi nataka nikuulize yule mzee umemfanyaje?
Amelala kwako, si amelala kwako. Amelala kwangu mimi yule. Si amelala kwako.
Twende.
Anakuja kwangu anakanyaga mguu anaanguka.
Twende.
Wachawi wakubwa, tokeni na watoto wako. Hivi nyinyi nazingua nini?
Sema bi mkubwa unazingua. Bi mkubwa unazingua ujue.
Nawazingua.
Mwache, mwache mwanangu.
Nimesema ondokeni, ondokeni nyumbani kwangu wachawi wakubwa nyinyi.
Tafadhali. Mwacheni, mimi nitadili naye huyo.
Wachawi nyinyi. Mungu akusamehe sio.
Mwacheni.
Ondokeni nyumbani kwangu.
Mwacheni. Wewe thubutu uone.
Wewe na nitakuonyesha mimi nani mbwa wewe. Utakuwa umeza watu hapo, kutoka hapo unamloga huko, unaletea kibudu nyumbani kwangu. Mnamloga mume wangu hapo mnajileta, mmekuja kushuhudia amekufa au mzima. Na hafi yule miaka 100 mbwa nyinyi.
Zizi imekata ichipu tena, amani imekufa leo bala, moja uliokwepo haupo tena kwenye familia hizi mbili.
Sasa watoto wangu mmejiinamia, mna huzuni kiasi hiki. Tafikia baba yenu amekufa jamani. Baba yenu anaumwa tu huyu. Kikubwa muombee dua baba yenu apate nafuu, arudi kwenye shughuli zake. Mmenielewa?
Lakini mama, hivi hali ya baba umeiona? Baba yenyewe haongei chochote. Yupo yani mimi mama hata sielewi. Kwanza sielewi mimi inakuwaje hii hali. Sielewi kabisa.
Baba yenu atapata nafuu watoto wangu. Kikubwa muombee dua apone.
Mama, roho inaniuma sana ninapomuona baba anaumwa vile mama.
Na wewe unapeleka wapi hizo ngwala zako?
Mama, nakutembea tu kwa marafiki zangu.
Nakwambia Tausi, ukienda kufunua mdomo wako upande wa pili utanibeba.
Hapana mama, mimi nataka kutembea kwa marafiki zangu. Mama.
Sasa kwa marafiki zako na gani? Nakwambia nikiyasikia utanibeba.
Mama. Mama, unajua mimi na wasiwasi naye sana huyu. Unajua mimi simuelewi huyu mwanao.
Halafu mama, baba anaumwa ndani. Kwa nini unamruhusu anaondoka?
Sio yule tu, hata nyinyi. Baba yenu anaumwa, nikilisikia kwa mtu wowote wa aina yoyote, iwe hapa ndani au nje ya hapa au upande wa pili, na nyinyi mtanibeba. Sitaki hili jambo liende kokote. Kama baba anaumwa sijui nini, mkitoa ngwala hapa mwanze hii. Sitaki, mmenielewa?
Nakuelewa mama.
Kaka. Kaka baba anakohoa sana ndani huko. Yaani naogopa mjue.
Unajua dada mimi.
Wewe, hebu njoo mama. Hebu subirini. Subirini.
Ni huzuni, yani ni huzuni, kuna amani, hakuna amani.
Hebu kaa na wewe basi. Bwana yeye dada akaa bwana utafikiri mtoto mdogo bwana. Wewe si umeambiwa hapo utulie.
Watoto wangu,
Be mama.
Kuna kitu nataka mkizingatie. Kile tulichokiona pale, basi tukiache vile vile. Sitaki kusikia mtu analalamika. Mmenielewa? Kwa sababu yule mama namjua mimi mwenyewe. Yule mama hataki hata kuniona hata kidogo. Mimi ni mtu mzima, naelewa kinachoendelea. Yule mwanamke ni mkorofi sana na hanipendi hata kusikia, ndio maana kafanya vile. Sasa ninachowaomba watoto wangu, naomba Tabu, kaa na ndugu zako mnakozurura, mnakofanyaje, mnakoongea, basi waambie wasifanye kitu chochote kile. Najua mna uchungu sana watoto wangu na baba yenu. Na waomba, niko chini ya miguu yenu mimi mama yenu. Umenielewa Tabu?
Nimekuelewa mama. Hivi mama, wale kweli ni ndugu zetu tumezaliwa nao baba mmoja kweli wale? Hmm? Sisi tunakosa gani kwenda kumwangalia baba? Kosa letu kubwa? Hmm? Sisi si watoto wa yule baba. Kwa nini yule kaka mkubwa yani ameridhiki kabisa kutukataza kabisa tusimsogelee baba? Yani tumetoka hapa kwenda kumuona baba na matatizo. Tumefika pale baba kabebwa tika tika. Lakini yeye anatuzuia kumwangalia baba. Ni ndugu zetu kweli yule tumezaliwa nao? Hmm? Ni kaka yetu yule?
Tabu mwanangu, nikwambie. Wewe sasa hivi ni mkubwa. Wale ni ndugu zenu kabisa, baba mmoja. Umenielewa? Mimi ndio ninajua. Sasa hivi nataka wewe ukikaa na ndugu zako, wasihi tu ndugu zako, jamani tuache. Lakini mkileta za kuleta, mimi na nyie hatutaelewana. Nyie ni watoto wangu, nimewakuza kwenye maadili mazuri.
Mama, mimi ndo sikuelewi kabisa. Kwa sababu gani? Yule pale bangi bangi yule, mimi inabidi nidili naye mimi.
Unasemaje wewe?
Haiwezekani sisi mzee anaumwa tuende pale alafu atufukuze. Alafu unakuja hapa unatuambia sisi tuachane nalo. Kivipi yani mama?
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Yule mama achaneni naye. Yule mama ni mtu mbaya, ni mtu hatari. Mimi ni mkubwa, namjua vizuri yule mama. Eh? Sasa wewe kama unataka ufanye kitu utakachokifanya utajijua mwenyewe na Mungu wako. Kumbuka mimi ni mama, ndio wa kwanza kuona jua. Alafu yule ni kaka yako tena mkubwa.
Lakini mama, anaoongea kaka yupo sahihi kabisa. Kwa sababu haiwezekani sisi tutoke tena tukamwone baba alafu anatufukuza. Kwani si yule sio baba yetu?
Alafu wewe na wewe uache kihelehele wewe. Umenielewa? Acha kihelehele mtoto wa kike. Wali si ndugu yenu. Tena yule wewe ni kaka yako. Tena kakako yule ndio mkubwa. Eh? Leo useme eti nitadili naye, utadili naye kwa sababu gani?
Sasa ndo atufanyie vile, anatudhalilisha mbele za watu kama vile. Wakati sisi yule ni baba yetu, tuna haki wa kumuona kwamba anaumwa.
Ndio.
Lakini tunaenda pale anatufukuza sisi. Yaani yule mama, mimi nadili naye. Yaani nakula naye sahani moja.
Ndio kaka, hivyo hivyo.
Mama, wacha niingilie japo mimi mdogo. Kakaangu, dada zangu. Hivi kwa nini msimsikilize mama anachokiongea? Hivi hamkumbuki maadili gani mema alotulea sisi? Pia hamkumbuki jinsi gani kapambana na sisi mpaka hapa tulipofikia. Mnakatazwa jambo, mnafanya jambo. Haya nijibuni.
Na wewe unaongea nini bwana na wewe? Hebu kwanza nyamaza bwana na wewe.
Waambie ndugu zako hao, kwa sababu sio waelewa. Nye hamumjui vizuri yule. Eh? Sitaki mnipinge kitu chochote. Eh? Kwa sababu yule mama namjua. Mama yule ni mshirikina balaa.
Mshirikina?
Eh?
Kama hamjui. Sasa endeleeni. Sitaki mimi kuwakosa. Atakayefanya fujo atajijua mwenyewe.
Mbona kisanga, mbona kizaza, toto baba mmoja wanashinda
Sikilizeni nyinyi wadogo zangu, sawa? Yule bangi yule pale, mimi nadili naye, yani nakwambia ni hivi. Kama ligi sasa hivi ndo limeanza.
Lazima apatikane mshindi ni nani mpaka kieleweke kikombe kinaenda wapi. Na sio kinyonge, kikombe lazima kije huku, lazima tushinde.
Kweli.
Mimi si nipo, mimi si kaka yenu. Achana na huyo mama. Mama si ana mambo ya yewala sijui nini, mara sijui mtafanya hivi, lakini hapa haiwezekani mpaka kieleweke.
Amani imetoweka, watoto wanateseka.
Ni kweli kaka. Yaani mpaka kieleweke.
Mpaka kifanyaje? Kieleweke.
Kieleweke.
Amani imetoweka, watoto wanateseka.
Kumbukeni mama akasema huu ni ushahidi. Kama mnataka na nyinyi wakose.
Why, why, why?
We nawe kwama una kufukuzwa pale.
Why, why, wo? Why, why, why? Why, why, wo?
Watoto wangu, unajua mimi kuna kitu kinaniumiza muda mrefu sana.
Ndio mama. Kitu gani?
Yaani nakaa nafikiria alafu sipati jibu kabisa. Najua baba yenu amerogwa.
Nilikuambia mama. Mama yule mwanamke yule, lile ni mwanamke lile limekaa kichawi chawi hayati biniziruza yule. Yaani ukilitizama tu ni mchawi mtupu.
Halafu yote tisa mama. Hivi mimi mamangu ninavyokujua wewe, kwa akili zako wewe zinavyofanya kazi, kwa nini ulimruhusu baba akaoa mke wa pili? Haya yote yasingetukuta haya.
Mama, una uhakika na unachokizungumza?
100%. Mama yenu mdogo, yule bi mdogo kule ndo amemloga baba yenu.
Mama. Mama unasemaje?
Au wafuate?
Alafu Tausi yuko. We Tausi! Tausi! Hey.
Utakuta ndo anatoa maneno anapeleka kwa. Inawezekana.
Yaani yuko nyuma nyuma saa zote. Yukoje huyu mtoto?
Umemleaje wewe mwanao?
Mimi nilikwambia mama, mimi na wasiwasi na huyu mtoto wako huyu.
Au ndio chawa mwenyewe huyu mama huyu?
Nilikwambia toka muda ule. Alafu siku nitakutoboa haya macho, nitakutoboa.
Muone kwanza. Jifanya mlokole.
Kaa mbali.
Muone kwanza. Acha umbea. Muone kwanza.
Tausi.
Umbea nimefanya nini?
Kwa nini tukikaa wote wewe kila siku haupo?
Basi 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 mwacheni.
Unamtetea mwanao.
Muone Tausi. Wewe unajua babako anaumwa.
Ndiyo mama.
Kwa hiyo uko unajificha ficha nini? Wenzi wote tuko hapa tunayajenga. Wewe kitu gani kinachokufanya unakaa nyuma nyuma?
Hamna mama, sio kwamba nakaa nyuma na mimi naumia kama baba anaumwa.
Ila ungekuwa unaumia ungejumuika na sisi. Unaumia uko ndani peke yako kweli unaumia? Wakuumia yuko hivyo. Wanaumia hao ambao niko nao wananifariji mimi mama yao.
Yaani mama mtoto mnafiki huyu, mtoto mnafiki huyu hujui tu.
Nini bwana, hebu sogea huko.
Tausi. Tausi, hapa tulikuwa tunazungumza.
Bwana usisukume sukume.
Nisikilize basi na nyie bwana, muwe na nidhamu nikiongea. Abo. Waambie wadada zako mbona niuzi? Naongea wewe kitu gani sasa?
Wakati mwingine inatakiwa muwe na utulivu.
Waambie. Tausi, si tunazungumza hapa mambo ya maana kuhusu babako anaumwa. Mamako mdogo kule mke mwenzangu kamloga babako. Wewe umejificha huko.
Mama, unaongea hayo maneno kwamba amemloga, una uhakika, una ushahidi?
Mimi ni mtu mzima. Sasa mimi nitatunga au mimi nitaongopea? Mume wangu amenioa miaka mingapi mpaka hii leo? Nije nitunge leo. Angalieni baba yenu anavyoumwa. Na alilala huko kuja kwangu ndio ugonjwa umemshika. Karogwa na nani?
Mama, au niwafuate?
Hapana. Hapana. Ngoja nikwambie mwanangu. Sasa hivi usiwafuate, lakini uwe makini na ile familia. Ile sio familia. Wale lengo lao kubwa ni kutudhulumu mali. Ndio maana wanamloga babako ili mradi wao wachukue hizi mali zetu zote, wachukue majumba yote, wafaidike wao. Sasa mwanangu, hakikisha ili swala unalivalia njuga, unalitilia mkazo. Wasituingilie wale. Wasituonee wale. Wale sio watu wazuri kabisa. Ndio maana wanamloga babako kiasi hiki. Babako saizi haongei, hatembei. Shida yao afe ili walisi wao mali.
Sawa mama, nimekuelewa.
Uwe makini. Uwafuatilie wale watu. Wale watu sio wazuri.
Sawa mama.
Usije ukajipendekeza ukasema wadogo zangu, wadogo zangu sio ndugu wale. Wale ni wabaya, wale ni mahasidi. Wale wanataka mali zetu.
Ni mashetani.
Hawana kingine chochote wanachokitaka kwetu. Ni mali tu. Umenielewa mtoto wangu?
Nimekuelewa mama.
Sasa niliokuambia ulifanyie kazi. Ngoja niondoke kidogo nikamwangalie baba yenu ndani.
Sawa mama.
Sawa mama. Mmesikia?
Sawa.
Kaka Weja, haya maneno aliyozungumza mama ni maneno ambayo usipotulia na kuyafanyia kazi, na kweli sisi tunazamishwa chini na ile familia. Mimi nakwambia kweli kaka.
Usijali, nitalisimamia kiukamilifu.
Sawa kakaangu, mimi nakukubali.
Jamani, mimi nishachoka kukaa nyumbani, leo tunaenda kiwanja gani?
Hivi huko mwendako mnakuja na pesa au mnakuja na namba za simu?
Kasie tena.
Hapo te.
Sio wakati mwingine mtu tunampola hela na hatufanyi chochote, tunaleta hela nyumbani.
Oya, ngoja kwanza nikuonyeshe.
Alafu tunajua kaka yetu mbabe atatutetea.
Ngoja nikuonyeshe kwanza bwana. Ah.
Hebu muonyeshe, muonyeshe.
Ndio ujue mimi so.
Haya, chukua.
Ai, jamani.
Haya hiyo.
Haya ndio.
Dada bwana twende.
Sasa.
Dada twende, twende, twende. Tuonyeshe mambo hapa.
Zizi imekata ichipu tena, amani imekufa leo bala. Moja uliokwepo haupo tena, kwenye familia hizi mbili bala. Ndugu damu moja la uso chungu kimoja. Hey, yeah. Ndugu damu moja leo hivi pamoja. Hey, yeah.
Mpasuko wa familia, familia yangu. Mpasuko wa familia, familia yangu. Mpasuko wa familia, familia.